Nimefurahi sana huduma yenu. Huduma yenu ni nzuri sana. Maziwa yenu matamu sana. Nimefurahi sana. Na hakika na chakula pia kitakuwa kitamu.
Asante kaka.
Sana.
Samahani, nikakuangalizia chenchi.
Hamna, usijali. Kwani maziwa shilingi ngapi?
Shilingi 1000.
Hamna, usijali. Hii itakusaidia kwa wakati mwingine tu.
Shukrani.
Samahani kwa naombi.
Nakusikiza kakaangu.
Unaweza kunipatia namba yako?
Kusema kweli, mi simu sina kaka.
Au hutaki kunipa namba yako ya simu? Mwonekano wako tu unaonekana unanidanganya.
Ningekuwa nayo simu, nisingekunyima kakaangu.
Au hujapata simu inayoendana na hadhi yako?
Hapana kaka yangu, ningekuwa nayo ningekupatia tu. Kiukweli sina simu.
Sawa. Okay. Usijali. Inaweza kukusaidia.
Asante kaka.
Najua kwa wakati mwingine napokuja basi nitapata mawasiliano yako.
Asante, karibu tena.
Asante sana. Naitwa Lusajo. Ukipenda niite G kubwa. Unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Irene. Nashukuru kwa kukufahamu.
Asante sana. Nitakaribia wakati mwingine.
Unachekea nini sasa? Tuambizane, unachekea nini?
Wengine wako wapi hapa? Haruni yuko wapi?
Hapo. Mbona tupeani michongo?
Mapenzi yamenibadilisha. Siku hizi sinaga ubabe. Nishakuwa gupta. Niache moyoni ni ya baby baby. Ili kuku wako. Taka mayai ni yaani zinaenda kula bata. Hey, dada. Wow dada, wow.
Mdogo wangu, mbona leo una furaha sana?
Yaani nakwambia dada, leo nina furaha. Mwenzako limenifika hadi hapa. Sasa nikwambie, sasa ukae utulie. Nahitaji unisaidie mahesabu taratibu. Ishi ngapi kwanza?
10,000.
10,000?
Nipe basi, mbona nani unanitamanisha?
Mapenzi yamenibadilisha. Siku hizi sinaga ubabe. Nishakuwa kumta. Niache moyoni ni ya baby baby. Kamata hela. Dada, hapo usichokijua mauzo ni shilingi 1,000 tu.
Hebu niambie basi umezitoa wapi hizi 39 zote? Maana umesema umeuza tu maziwa 1,000.
Mapenzi yamenibadilisha.
Eh? Nashangaa unaenda tu unarudi tena umebadilisha na kishati umekuja na kiteni mkononi.
Yaani shati lile ninaona kabisa halina muonekano kwenye hela. Kwa hiyo nikapitia ghetto kwenda kubadilisha.
Aha.
Wewe jichenge, kaangalie mazingira ya msosi, mimi nakulipia.
Unanidanganya kwa kumepata hela nifukuzwe kazi.
Leo bosi mimi, wewe bosi yuko wapi? Leo wote kina Haruni wameondoka.
Nakosa cha kubonga, mapenzi yananichenga, kichwa kinagonga, utajiri unanichenga, miaka inasonga, refu kama pilipili kazidi kuna.
Siku hizi sinaga ubabe.
Isha kwako mzee. Niachie moyoni ni ya bebe baby.
Unanitamanisha wewe. Hey.
Sasa dada kaja hapo bonge la mkaka. Ana pesa. Yaani kwanza huyo mkaka nahisi ni mgeni hapa. Kwanza akafika hapa nimemhudumia maziwa. Katumia maziwa, katoka kanipa hela. Kaniuliza simu nayo? Nikasema yaani mimi nikajiuliza hapo niseme sina simu. Nikamwambia simu sina. Akaingiza mfukoni. Poromosha, zingatia maokoto. Nikapewa. Sasa ndizo hizo dada.
Sasa ili umeshindwa kumpata namba ya simu na tutampata wapi mtu kama anaonekana ana hela huyo? Ulishindwa hata kumpa namba yangu na wewe.
Dada nimwambia
Umeona sasa ushaharibu dili mdogo wangu.
dada simu nimemwambia sina, hata kama tungemwambia tuna simu kwani tungezipata dada?
Ila nasema mdogo wangu una akili. Una akili.
Wewe.
Sasa hapo mdogo wangu hizi hela sasa.
Sasa ziko.
Hiyo sina funguo eh.
Tulia, nipe malaya ngoi.
Wewe ngoja tubusi gani.
Ngoi, bosi akija namwambia.
Wewe sema hivi nikuletee kiatu. Sema basi wewe nikuletee nini?
Leta malaya hapo eh.
Malaya, malaya mwenyewe basi. Sasa malaya, malaya hapa. Wewe ndio usituguze malaya. Oh, itakuwa ndo malaya huyu. Shika.
Ah, leta.
Shika wewe. Eh.
Leta sasa. Ngoi. Hivi ngoi, lete malaya sio hii.
Ah, sasa wewe malaya yuko wapi? Malaya. Ah, kila kitu kichwa, hakuna kichwa hapo. Shika. Shika malaya. Hapa shika. Shika wewe. Ah.
Ngoi. Hivi ngoi, lete malaya sio hii.
Ah, sasa wewe malaya yuko wapi?
Kumbe uko hapa.
Nipo hapa nimetulia.
Vipi umeshaenda kuambia wagereji?
Nimeona nipite hapa nipumzike, hata sijafika huko.
Twende basi tukawaambie maana chakula kimeiva muda.
Sawa, haina shida tu.
Amka basi usichoke eti.
Hivyo Ngoi. Yes, Eh?
Unautani na mimi eti? Unautani na mimi?
Sasa mimi nimekosea wapi?
Ngoi tutakorofiana Ngoi.
Mimi nimekosea wapi sasa? Wewe
Hivi wewe hujui afu Ngoi wewe
mpaka unatoka kweli au muujiza gani? Ngoja, subiri, sikiliza basi.
Tulia hapo.
Sikiliza.
Mambo zenu.
Salome, eti Salome tena. Salama dada zetu. Karibuni, tuko na fundi hapa.
Naona uko vizuri.
Tupo tunaburudika hapa kidogo.
Brother Haruni vipi?
Safi tu Sister Eliza, karibu.
Asante. Chakula tayari jamani, waletee ama?
Mimi naona tutakuja tu, haina shida.
Ila wewe brother, wewe masuala ya kula sasa tunaenda huko huko. Wewe leta chakula hapa.
Tulete.
Wewe leta, sisi chakula hapa.
Ngoi wewe, tutaenda kulipa huko.
Basi samahani brother. Wewe tunakuja sisi.
Tunakuja huko, ngoja nimalize kutengeneza.
Sisi twaje huko huko.
Haya sawa.
Haya sasa sina pombe ipo.
Haya.
Kumbe mnauza chakula. Yaani mimi napenda pombe. Basi haina shida.
Haya poa.
Basi sawa.
Haya.
Alafu Ngoi, mimi nakwambia malaya kumbe haipo. Kama hujui store yani ni wapi?
Sasa brother, mimi nimekosea wapi sasa hapa?
Hem, fuata kule bwana.
Haina shida. Wapi?
Na boss.
Njoo sasa. Fanya haraka. Changamka basi.
Mimi bwana, bila kupoteza muda nimekuita kuweza ili tuweze kuclear haya maswala ambayo yanaendelea. Unajua kuna namna mimi na wewe tunaishi, yani hatuishi sawa. Yani kuna namna tunaleteana shida, yani sasa nimejaribu kuangalia. Unajua hii ni leo, hafu kuna kesho. Tukutana hapa, tutakuja kukutana huko kwingine. Unaweza ukajua mimi kesho ni nani, wewe kesho ni nani. Kuna nini? Ila nilichokuwa naomba ndugu yangu, dada yangu, nikija pale kazini kwenu tusileteane shida tena, nihudumiwe kama mteja mwingine tu, wengine unavyowahudumia vile, sio tuanze kununiana, kuleteana maneno, inakuwa haileti picha nzuri. Kwa mimi nilikuwa naomba iwe hivyo, tubadilishe kamfumo kama maisha tunayoishi hapa. Kaka mfumo tuliko nako sio kazuri kabisa.
Sawa, haina shida, mimi nimekuelewa. Kila kitu kitakuwa sawa. Karibu tena.
Nashukuru kama iko hivyo.
Hey.
Embrace the vibes.
Hii ndo siku isiyoeleweka, isiyotabirika na isiyofahamika. Na hii siku ndo utashindwa kuamka, watu wanahuzunika, ndo siku tunakuzika. Hizi ndo siku za mtu za kuchekelea na zingine za kulia. Na kuna hii siku kila maskini anaitaka ya kusahau.